Tazame kule mbele, asubuhi inakuja. Tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Baba, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tarumbeta linalia, tuamke sote sasa. Tusilale Baba, Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uliache nunguniko, utapata nguvu yake. Kweli uliache nunguniko, utapata nguvu yake. Imani watu wake.
Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na bendi. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na Yesu lwendo. Nunyata nyata na obe wane Yesu, haleluya. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na bendi. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na Yesu, haleluya. Nukuya na bendi. Lo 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 lo. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na bendi. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na Yesu, haleluya. Nunyata nyata na obe mwaine. Iyo, haleluya. Luno lwendo lwa mwigulu nunyata na Yesu. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya. Haleluya lwendo. Nunyata na mmoja waneine. Yo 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 yo. Nemba luno lwendo lwa mwigulu nukuya na bendi. Luno lwendo lwa mwigulu nukuya na Yesu. Tata ye. Haleluya.
I am the resurrection.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi,
Whoever believes in me, though they are dead, but they will still alive.
na kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
And whoever live, believe in me, they will stay eternal life.
Mungu asifiwe.
Praise the living God.
Karibu mwimbishaji kwa wimbo mmoja wa watu wote,
Welcome for the singers to give us a song for everybody.
na baada ya wimbo huo tutakuwa na hotuba ya jamaa,
And after this song, we are going to invite the family to give us the speech.
hotuba ya ABM Company,
And also we are going to request a speech from ABM Company.
na mwishowe itakuwa hotuba ya kanisa na mambo mengine ya kanisa.
And the last, we are going to hear the speech from the church.
Karibu mwimbishaji.
Welcome.
Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hayo jua litabadilika siku hiyo na atakusa Mahubiri, mahubiri, nyimbo za wokovu, kutenda wewe uliye kwa furaha. Bali makapi, bali makapi, tutakuwa. Bali makapi, bali makapi, yatatumwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali makapi, yatatumwa motoni, haleluya. Bali makapi, bali, haleluya. Imba bali makapi, bali, bali makapi, oh, haleluya. Imba bali makapi, bali, makapi yote yatatupwa motoni, haleluya. Imba bali makapi, bali, makapi, yote yatatupwa motoni. Haleluya. Imba bali makapi, bali makapi, mahubiri, mahubiri, nyimbo za wokovu, kutenda. Wewe uliye neno zuri la Mungu kutaka kwake, atakufanya imba kwa furaha, bali makapi, haleluya. Imba bali makapi, bali yote, haleluya. Imba bali makapi, bali, imba bali makapi, bali, haleluya. Oh, abicha andiwe, haleluya.
So now is a speech from the family. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya mama yetu. Mama yetu alijulikana kwa jina la Julienne Asumani. Alizaliwa DRC Congo, Baraka Mwansombo. Alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1971. Mama yetu alikuwa ni Mshilwinda, nyumba ya Mwenda. Alikuwa ni mwipwa wa Bashimwala. Jina la babake alikuwa anaitwa Asumani Bitokenja Jean, jina almaarufu Jean wa Kizungu. Jina la mama alikuwa anaitwa Sakina Wekanga wa Shikala. Marehemu alikuwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 9.
Ndoa. Mama yetu aliolewa mnamo mwaka wa 1986. Jina la baba au mume anaitwa Esobe Lumwanga. Mama yetu aliolewa na baba yetu kutokea kwenye jamii ya Bashimwenda, nyumba ya Bashilo Mwana. Jumla ya watoto aliyozaa ilikuwa ni idadi ya watoto 9, ikiwemo watoto 4 wa kiume na watoto 5 wa kike. Mama yetu alibahatika kuwa na wajukuu 18, ambapo wa kike ni 11 na wa kiume 7. Kati ya hao walio hai ni wajukuu 17 na mmoja wa kike alitangulia mbele za haki, na 7 wa kiume na 10 wa kike. Masomo. Marehemu alisomea shule ya msingi ya Mshimbake na sekondari katika Institut ya Lycée Mama Yemo. Kazi. Mama yetu alitumika kazi ya chef de classe katika kambi ya Nyarugusu pale Tanzania, na pia vilevile hapa Marekani alitumika kwenye kampuni ya ABM ya Custodian hapa state ya Arizona. Mama yetu alikuwa ni muumini wa kanisa la Kimethodisti Huru. Alipatwa na mauti uliosababishwa na ajali ya gari mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 2 za usiku. Hivyo mama yetu aliweza kuishi miaka 53 siku zote za uhai wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Haleluya. Yes, this was a short speech about our mother. She was born in Congo, DRC, in January 1st, 1971. She was from a family called Bashilwenda Mwenda, and her parents, the father was called Asumani Bitokendaja, and her mother was Sakina Wekanga. She was the sixth out of 9 kids, and she was married in 1986. The husband name is Esobel Mwanga from Bashimwenda family. Then she gave birth to 9 children, 4 male and 5 female. And she had a grandkids total of 18. One of them passed away, and 7 male are still alive, while 10 male, they're also still alive. She went to an institute called Lycée Mama Yemo back in DRC Congo, and she was a chief, I mean, she was a leader in the community where she used to live back in Africa. And also she worked in this company called ABM Custodian in state of Arizona. She was in a Methodist church. She used to serve there. Then she involved into an accident which was on the 5th of July 2024 around 8 p.m. Our mother totally lived 53 years old for her entire life. So God has given and God has taken. May his name be glorified. Amen.
Sasa ni muda wa kukaribisha ABM, shirika ambalo ametumika kwalo kwa muda mrefu.
So now it's time we're inviting the ABM company where she's been working for so long time.
Thousand people plus that work at ABM.
Yeah, amesema kwa majina yake anaitwa Myron Khan na amekuja hapa kuwakilisha kiwango cha watu 140,000 ya wafanyakazi wa kampuni ya ABM.
My Swahili not very good, so I have Jolie Tanda here to translate for me.
Anasema Swahili yake sio nzuri, lakini amenialika hapa ili nikie nimsaidia kutafsiria.
Julian started working with ABM over 10 years ago. She's a valued employee, and her life was tragically ended on the evening of July 5th, when she was innocently taken from all of you, the ABM family, while going from one job to another.
Julian alikuwa mtumishi ambaye ametumika zaidi ya miaka 10 na ABM, wakati maisha yake imeishia hiyo usiku wa Julai 5th, wakati amekuwa anatoka kutumika kwa kazi moja kwenda kwa nyingine.
She was taken tragically in that tragic accident. It's a nightmare to many of us, caused by a young woman who was impaired and took the life of Juliana and critically injuring four other of our co-workers. At 53 years old on this earth, that was way too soon.
Maisha yake imeishia wakati wa ajali na imekuwa usiku mbaya kwetu, kwa wengi wetu, kwa sababu palikuwa mwanamke ambaye alikuwa na akili mbaya na amekamata maisha ya Julienne na akaumiza wengine wanne ambao ni watumishi wenzake. Julienne amekuwa na miaka 53 mwa hii dunia ambayo imekuwa ya kidogo.
Over the last 22 days, we have shared many conversations, and I know the deep pain what the family is going through, especially Usubi and the children. Their very large extended family is hurting, while at the same time supporting Juliana's family.
Musiku 20 ambazo zimepita tumeongea na tukaelewa ya kwamba mmekuwa na maumivu ya mingi sana, sana sana Esube na watoto wake, na ilikuwa ni familia mkubwa sana ambayo imeumia, na kwa hiyo hiyo wakati na familia imekuwa karibu na Julienne na familia ya Julienne.
ABM has lost a very well-liked and respected co-worker, and we will continue to work with all those affected inside and outside of ABM.
ABM ilipoteza mtumishi mzuri ambaye ana adabu, na tutaendelea kutumika na wale wote ambao wamehusika ndani wala nje ya ABM.
I would like to say that as we celebrate Juliana's life today, let's try to use this tragedy to better ourselves and those around us, and let the learning experience, and don't let this define you. We are humans, are resilient, and we will become stronger.
Tunaweza kwa wakati ambao tunasherehekea maisha ya Julienne siku ya leo, acha tuangalie ndani kwa hii ajali ambayo imefika, acha tuangalie ndani yetu na tuangalie vitu ambavyo viko karibu yetu, tujifunze kitu ambacho kimefika, kwa sababu sisi ni tuko wanadamu na tuko watu wenye tuko na nguvu na tutaendelea kuwa nguvu.
Thank you for letting me share this moment with all of you.
Asante kwa kuniachilia kupartaje, niseme nini? Kutubu pamoja nanyi siku ya leo.
Asante sana. Ni muda wa kanisa tusikie hotuba ya kanisa.
So it's a good time to hear the speech from the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasimama kama kiongozi wa kanisa huru la Kimethodisti hapa Phoenix.
I'm standing to represent the leadership of Methodist Church here in Arizona.
Kanisa lina waumini 250,
The church that consists around 200 and a half in total.
na hivi Tuna huzuni sana kupoteza mmoja.
So right now we are grieving of losing one of our members.
Basi tunakwenda kusoma kama maisha yake ya kiroho.
So we are going to read according to his holy life.
Waliotangulia ilikuwa jamaa,
So we hear the speech from the family,
na wapili wakakuwa wafanyakazi wenzetu wakubwa wetu,
and we also hear the speech from the place she used to work.
na hii sasa ni maisha yake ya kiroho.
And this was her Christianity life.
Maisha ya kiroho ya Julienne na vipengele vitatu.
Her holy life have three stages.
Kipengele cha kwanza kinahusu wakati alipopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
So the first step is to the day she received the Jesus Christ to be the life and the savior of her life.
Alipokea Yesu pale DRC Congo, Baraka Mshimbake,
She received Christ in Baraka, Mshimbaki, Congo,
tarehe 6 mwezi wa 8
August 6,
mwaka 1986.
1986.
Hiyo ni pili ya kwanza.
That's the first step.
B yake ni ubatizo.
The second, it's her baptized.
Julienne Asumani
Julienne Asumani,
alibatizwa pale kambini Nyarugusu.
she was baptized in the camp called Nyarugusu.
Nikisema Nyarugusu ni Tanzania ambapo tumetokea sisi wa refugee.
If I mention the one Nyarugusu belonged from Tanzania, where we came from.
Amebatizwa tarehe 16 mwezi wa 3
She was baptized in March 16,
mwaka wa 2006.
2006.
C yake
The C.
kazi alizofanya wakati alipokuwa hai.
So these are the work she did when she was still alive.
Ameanzia kazi zake hapo Baraka DRC,
So she started serving the Lord in Baraka DRC,
hapo Mshimbake, akiwa mwimbaji wa section Mshimbake.
Mshimbake. She started singing in the section called Mshimbake
Ilikuwa mwaka wa 1986.
in the year 1986.
Kufika Tanzania kambini,
So when you reach in Tanzania, in a camp,
amekuwa mhasibu hapo Nyarugusu Tanzania.
she was assistant in Nyarugusu camp.
Mhasibu tunaita ni comptable. Ni hivyo
The counter.
ule mwenye kuhusika na mambo ya pesa kanisani.
So she was the treasurer, the one who collect the offering, the money, or the contributions.
Okay. Katika section iliyoitwa El Meleki 2,
In the section called LMNRQ2.
na pia alikuwa mshauri wa tulipofika hapa Amerika.
So when we came here in America,
Ameingia mwaka wa 2016.
she arrived here in 2016.
Amekuwa na kazi kubwa kanisani.
She had a heavy work in the church.
Amekuwa mwombaji,
She was prayerful
sababu kila siku ya sita tuna maombi,
because every Saturday we usually have morning prayers.
na yeye alikuwa msimamizi pamoja na watu wa kundi hilo la maombi.
And she was among the leaders who lead the prayer room.
Tofauti na kuwa mwombaji,
Differ from being a prayer,
alikuwa pia mshauri wa wakina mama.
she was an advisor to the women ministry.
Kama salamu zetu Julienne,
As our greeting to Julienne,
sisi kama wenzako na kazi
as her colleague,
ya mwili kama ya kiroho,
to serve in the flesh and in the holy,
umetutangulia
you just are ahead of us,
na sisi tuko njiani.
and we are also on our way.
Basi salamu zetu
So please, we are passing our greeting.
ni katika kitabu cha Ayubu
It's in the book of Job,
sura ya kwanza 21.
chapter 1, verse 21.
Inasema hivi: Bwana alitoa
It says, God Given.
Iko past tense, wakati uliopita.
It's in the past tense.
Na tena Bwana
And then again God,
ametwaa.
He has taken.
Jina la Bwana,
Praise the Lord.
jina la Bwana
The name of the Lord
litukuzwe.
be glorified.
Kazi ya Mungu haina makosa.
The work of Lord doesn't have any trouble.
Alitoa tena amechukua.
He gave out and He taken back.
Amen.
Amen.
Tunakaribisha wimbo wa watu wote, wimbo wa kanisa
So we're inviting the singers to lead us the song for everyone.
ambao utafuatwa. Tunabadilisha, tutaanza na wimbo wa kwaya
So we are going to start with the choir song.
ambao utafuatwa na wimbo wa kina mama.
Then later on it's going to be followed by a women's song.
Asante, karibuni.
Thank you and welcome.
Kwetu ni juu mbinguni, ambako Yesu ametuandalia makao mema ya milele. Tuwasafiri na wageni duniani, kwetu ni juu mbinguni, ambako Yesu ametuandalia makao mema.
Mimi nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nifike kwa Baba, mimi nimuone Bwana, mimi nimuone Bwana, hakika nimuone Bwana, nikae kwa Baba, mimi nimuone Bwana. Na vifo vita mbinguni haviko tena, ni furaha ya ajabu. Vitisho, hofu, mashaka haviko huko, ni furaha na kucheza. Na vifo vita mbinguni haviko tena, ni furaha ya ajabu. Vitisho, hofu, mashaka haviko huko, ni furaha na kucheza. Ndiyo maana najitahidi sana, safari nimalize, napiga mbio ili niufikie mji huo nimewekewa. Napiga mbio ili niufikie mji huo nimewekewa. Mimi nakaza mwendo, nakaza mwendo, nakaza mwendo, nifike kwa Baba. Mimi nakaza mwendo, nifike kwa Yesu. Nakaza mwendo, nifike kwa Bwana. Hakika nimuone Bwana, nimuone Bwana, hakika nimuone Bwana. Haleluya Yesu, haleluya Bwana Yesu, haleluya Yesu, haleluya Bwana Yesu, oh Yesu wetu Yesu, haleluya Yesu, haleluya Bwana Yesu.
Karibu wakina mama.
Uchache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Nangoja sana Bwana Yesu
Ni namba 70, wokovu.
Namba ya 70, wokovu. Kuna mji uko juu
Umejengwa naye Mungu, una mji mmoja wenye maji mazima kabisa. Tutakusanyika huko kwa raha penye mto mwema sana. Tutakusanyika na waaminio kwenye mto wa maji mazima. Huko kwani nchi nzuri, bila dhambi na huzuni. Tutaimba nyimbo mpya, nyimbo za kumsifu Mwokozi. Tutakusanyika huko kwa raha penye mto mwema sana. Tutakusanyika na waaminio kwenye mto wa maji mazima.
Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee.
Karibu mhubiri wetu, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutufariji isipokuwa neno la Mungu.
Welcome the preacher. We have nothing which can comfort us apart.
Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe. Niokoe.
Yo bale yali litenda libotswa kanya la hulela manga.
Ni kwamba tunashukuru kubwa sana
Wa bino bitoeke ano Arizona.
Kwa vile namna tunaishi hapa Arizona,
Lumbaka enu yalo chani moto umo na twabundana umu.
ni kwamba hii inaonyesha tuko pamoja na tunashirikiana.
Na itona una na ituna umule ile tuendelee iba bino bitoeke.
Kitu ambacho tungewaomba tuendelee kuwa jinsi tulivyo.
Obikyangala biwa kanwete ino toma kubundana umu wetu bose.
Tunapopata matatizo kama haya, tunastahili kuwa tunashirikiana kwa pamoja,
Lumbaka mwikele uno twa achomwe mwilungu tatole kwitu uno.
kwa sababu sehemu ambako tuko ni ugenini, sio kwetu.
Obibyo mabache bimano bino uno mwikele bile bikiwitwa bile tofauti manga sana na ola bwitu.
Hivyo tunapopata matatizo kama haya, kuna tofauti mkubwa sana hapa tofauti na tulipotoka nyumbani.
Ola bwitu nike bwikiungwa bamanga biungwa nibo achiwa mwekendalo achiwa parasere ya seke biyo yose bikiungwa, lakini uno twa maparasere maba masitu.
Nyumbani kwetu tulikuwa na uzoefu wa kusema kwamba mtu anapopata tatizo kama hii anazikwa kwenye eneo ya familia, aidha anazikwa kwenye eneo ya babake, lakini huko ambako tuko sio kama hivyo.
Obibyo etumuna ele nibo tuendele ibunda na umu bikyanga bikuba kamete ino nne twala pata kuba kamete uno tubunda ni umu biwatilicha bile bitolo ndela we atwangine ali alubikwa.
Tunapopata tatizo kama hii, ni vyema tukuwe tunasaidiana na kuwa tunakimbiliana ili kuweza kusaidiana katika maisha kwenye matatizo kama haya.
Obibyo longe twatenda twakanyala bula u bose bale baluula uyu mwechi wa wabele machi matolo gitalo no posho lwitana.
Hivyo pia tunaweza kushukuru kwa wale ambao mlifika kwenye msiba uliofanyika wiki iliyopita.
Na bila bose bale baula ululu suku twakanyala bula manga sana kwa itole ya icho chibikyo mchungeneto.
Vile vile pia tunawashukuru kwa wale ambao wameshiriki kwenye hafla hii ya siku ya leo kwa pamoja na sisi.
Nikile uli batu bacho maseti mbalimbali obibyo twakanyamanga wikola bino bikyanga kwa icho tubatiricha uwe ino bakanwe tule nayo.
Tunafahamu kwamba kuna watu wametoka state tofauti tofauti na wamekuja hapa kuweza kushirikiana nasi kwenye tatizo hili.
Obibyo abecha mchunge ninu na mwendele iba na ntima ukyo tuli kubundana umu byose twakanyamanga.
Basi Mungu azidi kuwabariki na tuendelee kuwa na moyo kama huo. Amen.
Sasa ni muda wa kuchukuliwa picha.
So it's a good time now to take a picture.
Tutaanza na familia ya marehemu.
So we are going to start with the corpse family.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumupenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likifichwa, Na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, chukua mizigo yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kweli Baba, njiani yote atuongoza, chukua mizigo yetu. Haleluya, oh mama, haleluya. Ikiwa vema huku chini kutegemea Yesu, furaha gani huko juu kuona uso wake, tutaiona furaha tena, utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha Baba. Haleluya, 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 amina. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha Baba. Haleluya, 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 amina.
We are coming here
Tumekuja hapa
just to bring our support.
ili kuweza kuleta ushirikiano wetu.
And I'm Pastor Juan, and my wife, she's Pastor Becky Rivera from the First Free Methodist Church.
Ni kwamba ameongozana na mke wake ambaye anashiriki katika kanisa hii ya Free Methodist.
And at this moment, we want to pray for our brother Msumbe,
Kwa muda huu tutaenda kuombea familia yetu.
for his family.
Tutamwombea kaka yetu pamoja na familia yake.
And I know this is a really hard moment,
Tunafahamu kwamba hii ni wakati wa huzuni.
but we want to let you know that we love you,
Ni kwamba tungeweza kuwajulisha kwamba tunawapenda sana,
that you have our support,
kwamba mko na support yetu.
and we're going to pray for not just the family, but the members of the church too,
Ni kwamba tutaenda kuombea sio familia peke yake, bali pia na waumini wa kanisa
and for the friends that are coming here.
pamoja na marafiki ambao wamekuja hapa.
And just to let you know that she is in a better place.
Kwa kuwajulisha ni kwamba yupo sehemu salama.
So let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we come before you and we ask you, Lord, that your spirit, that your grace, that your love surround the family.
We pray that your Spirit will bring comfort. We pray that you guide the family. As we pray for our brother, we ask you that you will give him strength for every day, for every situation, to show him how to live this family in your ways. We thank you, Lord, for my sister's life. And we know that she is with you in a better place, where is no pain, where is no suffering. And for that, we give you thanks, Lord. And we ask you, Lord, that from this moment, you will be the comfort, you will be the guide, you will be the God Almighty that protect the family, to guide them, and that they can feel surrounded by the church, and they can be loved by every one of us, Lord. In your name we pray and we give you thanks, Father. Amen.
Tunakaribisha ABM, tunafanya hii yote ni ukumbusho wawakilishi wa ABM kwa picha kama wapo.
So we are inviting the representative from ABM Company to come and take a picture.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende na utaratibu wa kuangalia sura ya marehemu mara ya mwisho.
Now we are reaching to a stage of looking the face of a deceased.
Tunazunguka hivi na tunaondoka.
So we're going to start from this side while rotating and we leave this place.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa, chini ya jua sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa, chini ya jua sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu.
Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Ujaa tabu nyingi duniani, Uchanua kama ua kisha ukatwa, Ukimbia kama kivuli, wala kai kamwe. Ndugu yangu, tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele. Wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tumewekewa mipaka yetu tusiyoweza kupita,
Tusiyoweza kwa kuwa siku
zimeamriwa, hesabu ya miaka yetu anayo.
hesabu ya miaka yetu Jehova anayo, Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ijapokuwa mizizi yake huchaka mchangani na shina lake kufa udongoni, lakini kwa harufu ya maji huchipuka na kutoa matawi mapya kama mche mwingine. Tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele, wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa tujali, siku moja tutakuwa naye.
Ndani ya Yesu, oh yeah. Oh yeah.
Tusubiri wito toka juu mbinguni, tufurahi pamoja naye daima.
Wito juu mbinguni, tufurahi pamoja na malaika. Haleluya. Wewe uliye ndani ya Yesu, ndani ya Yesu.
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa.
Nakujua kwa jina la kifo, sijawahi kukuona kwa uso. Natamani usingekwepo, wenda niliyempenda leo angekwepo. Una wakubwa wala watoto, unakatisha future na ndoto. Kinachoniuma tabia yako nachukua, tunavyovipenda kuliko muda mwingine unatupa ajali na magonjwa, ili mradi upate sababu ya wewe kutusoma. Tena una huruma hata tunapolia na kuomba, kusema utamrudisha, mana hatujui anakokwenda. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havidumu, yeah. Cha ajabu unabeba wanaotegemewa, kifo, kifo, wazazi walezi wanaotulea, kifo, kifo, wanaojitolea kututetea, kifo, kifo, awe unapenda tunavyolia, kifo, kifo. Ah, wewe mgeni kifo, wacha maumivu kila upitapo, hautambui mzuri au mubaya, mzima ama kilema, huenda kwenye giza ndiko utokako. Bahati mbaya hatujui kesho, najiuliza upi mwisho wako. Je, nawe kitakukuta kifo? Nachunga kinywa mimi nisikufuru, huenda hili ndiyo jaribio langu. Japo wako tena kwenye mboni zangu, ila milele utaishi kwenye moyo wangu. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havidumu.
Kitambo bado vita itaisha, kitambo na dhuruba zitapoa, na tena nitalaza kichwa changu bavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani mbinguni, hazitakuwako dhambi. Nitaziona raha na amani mbinguni, hazitakuwako dhambi. Kitambo bado roho yaumizwa, kitambo katika usiku huku, machozi nina toka mara nyingi, sababu sijaona bado Yesu. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Kitambo bado ya kuchoka huku, kitambo tena nitaona Yesu, na nuru mbali na hatari zote, nitastarehe mikononi mwake. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko
Kamilifu kweli, mateso yangu hayadhuru tena, nitasahau yote kwake Yesu. Nikisumbuka muda duniani, mbinguni sitaona shida kufa. Na Mungu atafuta kila chozi, hataondoa maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, hataondoa maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, hataondoa maumivu yote.
Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai,
But as I know my Savior is alive,
na ya kuwa baadaye atasimama juu ya nchi.
therefore after I'm going to stand on the earth.
Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi,
After the skin being destroyed like this,
lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu,
without my flesh I will see God.
nami nitamuona mimi mwenyewe.
And I'm going to see him by myself.
Macho yangu yatamtazama wala si mwingine.
My eyes are going to look at him, but no one else.
Ayubu 19:25, 27.
Job 19, 25 to 27.
Hatukuja na kitu duniani, tena hatuweze kutoka na kitu.
We came on the earth nothing, and we cannot go back with anything.
Timotheo wa kwanza 6:7.
1 Timothy chapter 6 verse 7.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
God has given and God has taken. May his name to be glorified.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu,
You should not be worried. Believe in God
niaminini nami.
and believe in me as well.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
In my Father's house there is a lot of places.
Kama sivyo ningaliwaambia,
If not, I could have not told you,
maana naenda kuwatayarishia makao.
because I'm going to prepare a place for you.
Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
As I'm going to prepare the place, I'll come back so you can stay with me.
ili nilipo nyinyi, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
So where I am going to be, you also are going to be with me.
Nami niendako mwaijua njia,
And where I'm going, you don't know the way.
nami niendako mwaijua njia.
Where I'm going, you know the way.
Okay. Tomaso akamwambia,
Thomas told him,
Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Father, we don't know where you're going. How are we going to know the way?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Jesus told him, I am the way and the truth of life.
Mtu aje kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
No one can pass to my Father without passing through me.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya ndugu yetu mpendwa aliyefariki.
Because our loved have take our beloved ones with his grace.
Sisi twarudisha mwili wake udongoni,
So we are going to return his body on the soil,
udongo kwa udongo,
the soil to the soil,
mavumbi kwa mavumbi,
the dust to the dust.
tukitazamia kwa Bwana wetu Yesu Kristo
And we are looking up to our Jesus Christ.
wakati atakapokuja kwa utukufu
By the time he's going to come back with his glory
kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote waliolala.
to judge, and he's going to change all the flesh of those people who are sleeping.
Katika jina lake isiwe tena miili ya unyonge,
Through his name, it should not be the body of weakness,
bali ifanane na mwili wake wa utukufu.
while it should look alike like his glories.
Kwa uwezo ule ambao kwa huu
Through his power,
aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Amen.
he's going to have the authority of everything to be under him. Amen.
Tunakaribisha uongozi wa Wabondo kwa neno la mwisho.
We are welcoming the leaders of Babondo community.
Chwakanya umano mango
Ndiyo, tunashukuru kwa kipindi hiki,
onose mwalu watulila hano lunsuku
kwa umati wote huu ambao umetufikia kwa siku ya leo.
talelika mbola uwo utuli
Sio jambo rahisi
ichimininwa na batu babeli unkupuo
kupotelewa na watu wawili kwa muda mmoja.
wavivyo tukanye mwene ombo kilikambo
Hivyo tuweze kumshukuru Mungu kwa kila jambo,
lomba kibi ondakewe bibi
kwa sababu ndivyo alivyopenda.
na chwakocha onose mwalu wa Arizona
Na tunaweza kushukuru umati wote huu wa Arizona
umiwatili mwasakya
kwa misaada ambayo umejitolea
ubando yonse miwichi ibili twapata
kuhusiana na matatizo ya vifo viwili tulivyovipata.
na hino bebe tongolobelo
Na hii ikuwe ni funzo kwetu
tatushi ili hano
kwamba tusiishie hapa.
shi etato na wa uno molwa
Tunapomaliza hatua hii,
ule address ailewa ugrupe emu ya mbondo ushulila batu
kuna address ambayo imetumwa kwenye kundi ya Wabondo.
wavivyo ule ushile wano mwetu Arizona analonda mbuka ame address na ayaba na machi matwabe mshilili batu
Ikiwa kama wewe si mwenyeji wa hapa Arizona, itakulazimu kuuliza address ili uweze kuelekezwa sehemu ambako watu watatoka baada ya hapo.
miwechi miomolongi. Asante amanga.
Kwa hapo kuna maji, mwenye kuwa na kiu anaweza akachukue kopo la maji.
Whoever is thirsty can save himself or herself. There is a water there.
Wachungaji wengine waje watupe udongo,
And we are requesting the servants of God to come and save the soil.
na nyinyi mnaendelea na wimbo usiwe mrefu.
But others I will keep singing, but should not be that long.
Muendelee na wimbo. Wimbo umeisha.
Luno lwendo lwa mwikolono ya na beni, luno lwendo lwa mwikolono ya na Yesu.